Team Strong sasa ni guys, hope mko poa. Karibuni sana kwa channel yangu. I'm Susan Alien ama Susan CHAIRLADY. So guys, nimeona nichanue Team Strong, okay? Let me chanua you kiasi because vitu zingine najua kuna wenye hamjui. Personally nimetoka Uarabuni, Saudi, nimekuja hadi Kenya. I have that ka little experience, maybe naweza share na nyinyi kawasaidie. Kuna hawa watu mkikaribia kukuja Kenya, umetoka Uarabuni, hamunanga watu wa kuwakujia airport, hamunanga app ya Bolt ama app ya Uber. Unafika tu airport unachukua kile kigari umepata hapo, just because umepata watu wameshika mabati, oh, tunaenda sijui nini nini, mataksi zimejaa hapo, watu wanakubembeleza, ingia hapa, ingia hapa, because umepata hawa watu unaingia tu unaenda. Let me tell you, siku hizi ni kubaya. If unatoka Saudi Arabia, make sure umetafuta mtu akukujie. Sijasema utafute mubaba ama mzee ama bwana ya mtu akujie, no. Tafuta a trusted driver. Pia mtu akutafutie trusted driver, anajulikana, unamjua vizuri sana, you know that person very well. Haezi kuibia na wanaibianga mtu kitu hakuna, unaibiwa na hata wewe mwenyewe unatafuta wa kuibia. Hauna anything, maybe akuibia tu simu. Nothing else, hauna pesa. So ambianga watu wakutafutia driver anajulikana ama mtu unajua akukujia airport, okay? Mtu anakujua kama hauna, tafuta app ya Bolt ama app ya Uber. Ukifika airport, usikimbililie hawa watu wako hapo because watakutenda kitu yenye hata shetani ataogopa. Ukifika airport, enda kwa hiyo app ya Bolt, itisha Bolt yenye iko karibu na wewe. Hii pale kwa app ya Bolt wanakuleteanga namba ya gari, sura ya driver anakukujia na ako wapi, inakuonyesha ako how many minutes from there. Sisemi eti wale watu wa airport ni wabaya ama nini, but you have to be sure that umebebwa na mtu mwenyewe utakuwa sure ni nani. Pale kwa app ya Bolt, huyu mtu akifanyia kitu unaweza rudi pale uanze kucomplain, upelekane hivi kotini sijui nini. Kwa app ya Bolt utaletewa number plate, okay, ya huyo mtu anakukujia na sura yake, so you can screenshot it na utumie family member uambie huyu ndo mtu wa Bolt mwenye ananikujia, na hii ndo namba yake ya simu, hiyo ndio majina yake inakuja kwa M-Pesa, na hii ndo number plate ya gari yake pale kwa Bolt. Another thing kwa Bolt umeitisha hii sura. Ukiona mtu wa mwingine amekuja ako na different sura, kataa. Kwa Bolt imekuonyesha ndo hii number plate ya gari na kukuja. Ukikujiwa na different number plate, kataa, sema nimeitisha ni number plate iko hivi na hivi, gari kala hii na hii ndo inanikujia. If haujakujua na hiyo gari, tulia, ngoja yenye umeitisha umeita. Okay? Usiende. Kama driver si mwenye umeona picha yake kwa app, wachana nayo, usiende. Same same kwa Uber. Kama driver si mwenye umeona pale, wachana nayo. Manake wale madriver wako pale, sisemi ni wabaya wenye wako airport, siwezi waharibia kazi, manake pia wanatafutia familia zao, but a lot of them, percentage kubwa inatenda wasichana madharau sana, madharau sana sana sana. Ilikuwa tu last week nimekuwa na shughuli mingi, sijaweza kufanya video. Okay? Msichana alifika airport. Okay? Alifika usiku sana hapa, alikuwa amefika saa 8 usiku. Amechukua gari taxi kwa airport impeleke town kwa hoteli alale. Okay? Kupeleka kwa hoteli alale, dem alijipata tu amepelekwa ati kwa ka club, ati tungoje hoteli inafunguliwa iko hapa juu sijui nini, ile tu kukunywa ati soda kwa club. Hivyo ndo msichana alianza kusinzia, ni kama alikuwa mchele sijui nini nini, na from there huyo msichana akumbuki anything else, akumbuki anything else like akumbuki, anakumbuka tu alienda kwa hoteli ka club, ka hoteli ka club hivi, akaambiwa akunywe soda, akitulia ngoje ati rooms zifunguliwe huko juu ndo aende apelekwe aone. Hivyo ndo aliwekewa sijui nini kwa hiyo juice, alikuwa anakunywa sijui ni afya sijui nini. Hivyo ndo msichana alianza kusikia hivi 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 na kulala, akumbuki anything from there. Kesho yake anaamuka kwa ile kahoteli. Jamani, kama tu aliacha amelipa pale kwa kaunta, akasema yule mtu mngojeni kwanza amke afeel sijui. Alidanganyana venye alidanganyana, manake hawakumuita pale. Asubuhi maasubuhi juu ni saa 8, saa 9, saa 11 na mbili ndo wanamuamsha pale, anaamshwa pale na watu kuamshwa pale, dem hana bag, hana simu, hana like alikuwa na bagi tatu, mbili 23 23 na moja ya mkono 7 kgs, ana zote, hana hata simu. Pesa alikuwa na some dollars, alikuwa amebadilisha kuja kubadilisha huku nje kwa bank, ana zimechukuliwa na hao madriver. Sisemi ni wabaya, but if unatoka Saudi Arabia, tafuta means za kukupeleka kwenu. Usikuwe that kind of a person mwenye unasema Nitafika pale airport, nitachukua taxi nipeleke town. Those taxi kila mtu ako hustling na hakuna mtu unamjua hapo, na the moment umempata hapo, those people are 100% sure hujajua number plate imekubeba na haumjui yeye mwenyewe. In case of anything, hakuna mtu akuulizwa. In fact atakufanyia ile kitu akuache mahali amekuacha, some of them watakurape, wakuache mahali wamekuacha na warudi tena airport waendelee kubeba. Amekutenda hivyo, akuachanishe pale, arudi kwa airport aendelee kungojea customer wengine wakuja wafanyie the same same thing. Be warned, if unatoka Uarabuni, not only Uarabuni, if uko outside Kenya and utaona hii video, before utoke mahali uko, tafuta your means of going home. If pale airport uko na driver mnajuana, well and good, akubebe. If hakuna mwenye mnajuana, kuwa wewe, jipange, tafuta Bolt, tafuta Uber, tafuta kwanza kwa TikTok kunao sijui nini, kuna ule demu ako pale TikTok anakuanga na kampuni ya Uber. Huyo anakuanga trusted kabisa. Kairetu Jane anakuanga trusted, ako na kampuni ya Uber. Apart from the dramas ako nazo kwa TikTok, ako na kampuni yake ya Uber. If utampigia simu Kairetu Jane atakuconnect. If uko hapo hauna Uber, nitafute Susan, nakuja Kenya, nitafutie driver anikujie. If uko na mtu wa kukujia, hiyo ni mzuri sana pia. Na mnafaa mkujangwe. If hauna mtu wa kukujia, ambia your mom, your dad akukujia, ama hata your brothers, your sisters waambie wakukujie. Ndio at least mahali mtabebwa, hata mwenye atakubeba atawabeba, kama si mtu mnajua, at least aone huyu mtu ako na mtu mwingine ameishi Kenya, anajua mambo ya Kenya, ama anajua venye Kenya inaenda, ama anajua venye mambo zinaendanga huku, so haezi fanyiwa kitu. Otherwise ukiwa peke yako, kwanza hawa madriver wanakuanga wa and some wanajuanga weakness yetu sisi ni dry spell. Once amekunguza nguza hivi, amekupapasa papasa kwa gari, na wewe umeona mtu ako na gari, na wanawake wengi weakness yao ni gari, unajipata kwenye hata hujui, unaanza kusema I wish I knew, sijui wamengeniwa hata kuwa, lakini amekunyang'anya kila kitu. So weni chap chap. Okay, sisi ni team strong, si team ya kudelay kufikiria. Sisi ni ile team strong yenye ufikiria chap chap, si ndio? Thank you so much for watching and kindly make sure umesubscribe, na ukiwa na swali niulize chini kwa comment section. Bye.